J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Chuo cha Social Education Center kilichopo Manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Pia chuo kinatoa kozi fupifupi, Computer Application and Maintenance, kozi ya upambaji na utengenezaji batiki.
Cha exclusive interview na wachambuzi wa soka. Hii leo tuko na mtangazaji Ibrahim Ambokile maarufu kama Chuma ya Mjerumani. Niko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo. Mimi naitwa Clinton Epma Keyboard and Sabro Machine Bull Computer. Niko na Babu Elizabeth ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa ufasaha na waweze kunisikia kwa uzuri kabisa. Tunapewa nguvu kubwa sana na Sweet Africa Hotel ambayo inapatikana Morogoro, inakwenda kufunguliwa hivi karibuni. Wako vizuri kabisa kwa upande wa maradhi, chakula na vinywaji. Hapo baadaye nitakupa kwa uzuri kabisa habari zao. Kama ambavyo nimekujuza, niko na Ibrahim Ambokile, Chuma ya Mjerumani. Kaka, habari za saizi?
Safi kabisa, si kwako bwana.
Kwema kabisa. Weekend ikoje hii?
Mimi nashukuru Mungu, weekend iko njema kwa upande wangu. Sijajua nyie J&R Mtita, weekend yenu ikoje?
Si tuko salama kabisa, ndio maana tumekutimbia mjengoni FM hapa.
Sawa, karibuni sana White House, kila kitu kiko sawa. Tuweze kuzungumza mengi sana ya kimichezo.
Sasa nafurahi sana zaidi kukutana na wewe hii leo.
Yes, hata pia nimefurahi sana maana nilikuwa nasikia tu J&R Mtita, J&R Mtita, lakini kukutana na watenda kazi wake kutoka ofisi ya J&R Mtita, yes, ni jambo la furaha sana kwangu, lakini wapongeze pia kwa kazi nzuri na upambanaji ambao mnaoendelea nao.
Yeah. Sasa tunashukuru sana. Sasa tuanzie kwa Ibrahim Hamad Bacca, kitasa hiki kutoka Young Africans. Tumeona katika michuano ya AFCON ameuwasha moto kweli kweli. Tumeona story mbalimbali kwenye vyanzo mbalimbali vikiwa vinazungumza huenda anahitajika kwenda kucheza Ulaya, lakini tunafahamu Young Africans ana mkataba mnono, ameongezewa mpaka 2027. Kuna ugumu kiasi gani kwa timu ambayo inamhitaji Ibrahim Bacca ndani ya Young Africans?
Ni kweli Ibrahim Bacca mmoja kati ya madefenders ambao ni wazuri sana katika soka la Tanzania na Afrika Mashariki, tukazungumza hivyo, lakini sioni kama kuna ugumu kwa timu ambayo itamhitaji Ibrahim Bacca kulingana na mahitaji katika kikosi husika. Lakini kimsingi kuwa na mkataba mpaka mwaka 2027 sioni kwamba kutoka kuna ugumu, kwa sababu mkataba unazungumzika na kuvunja mkataba kiutaratibu sio jambo baya.
Kabisa.
Nini maana yake kwa timu ambayo itahitaji huduma ya Bacca? Nafikiri ikifuata utaratibu hakuna ugumu aina yoyote. Mkataba unavunjwa shehe, wala hakuna tatizo.
Kabisa.
Kikubwa usifanye ujanja janja. Ni vyema kwa sababu mkataba namna ambavyo ulivyo lazima ukutanishe pande zote mbili, wanaomiliki Bacca na timu ambayo inamhitaji. Kwa hiyo kama timu ambayo inamhitaji Bacca kulingana na quality na ubora aliokuwa nao, ikifuata taratibu zote, Bacca anaweza kaondoka, lakini sioni kama kuna ugumu wowote. Mimi shehe, ni kweli ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji bora kwa level fulani, lakini naamini kwa timu ambayo inahitaji huduma yake sioni kama kuna ugumu, kwa sababu mikataba yote duniani inazungumzika. Kikubwa ni kufuata utaratibu wa kikanuni na kisheria.
Unadhani kitu gani ambacho kimepelekea Young Africans kuweza kumpiga pini kubwa zaidi Ibrahim Bacca?
Kwanza wameona ubora wake. Kwa hivi sasa tukizungumza African Classic Player kwa upande mzima wa vilabu, si ndio? Nikizungumzia kwenye ligi ya mabingwa, kwenye kombe la shirikisho, hutoacha kumtaja mtu kama Bacca kulingana na performance bora sana ambayo ameionyesha, hasa msimu ambao umepita Yanga tukashuhudia ikafika Confederation, na uliona mechi zake ambazo Bacca amekwenda kuanza, ilikuwa ni mara chache sana kuona Bacca, I mean Young Africans kuweza kuruhusu magoli. Na nini maana yake? Alikuwa na ubora wa hali ya juu. Sasa ambacho Yanga wamekitazama kwa Bacca na kumpa pingu ya muda mrefu ni namna ambavyo age yake aliyokuwa nayo.
Kabisa.
Umri wa Bacca kwa hivi sasa ni umri wa pesa, ni umri wa performance.
Si unanipata vyema? Kwa sababu ni mchezaji ambaye ni regular starter kwenye kikosi cha Yanga, lakini kwa age yake aliyokuwa nayo ndiyo age sahihi ya performance, sio ya kumsikilizia mchezaji. Tunapozungumzia Bacca kwa hivi sasa ni mmoja kati ya wachezaji bora sana katika Afrika Mashariki na Kati kwa hivi sasa. Nazungumzia katika upande mzima wa vilabu. Yes, yuko vizuri. Kwa ambacho amekiona Yanga na ni kutokana na ubora wake aliokuwa nao na umri, lakini ile ni biashara. Ukitazama kwa hivi sasa Young Africans wako vizuri sana kwenye upande mzima wa kibiashara. Si kwenye masuala mazima ya biashara kwa wachezaji tu, kwenye kila nyanja kwa hivi sasa. Young Africans tangu ameingia GSM na kupatikana kwa Rais Engineer Hersi, ni hata kama kuna makando kando ambayo bado hayajajulikana, pengine kulingana na performance bora ambayo wako nayo Yanga, ninaamini kabisa kwamba viongozi wa Yanga nao pia ni binadamu, waweza wakapitiwa kufanya makosa kwa hapa na pale, lakini still bado Young Africans iko vizuri katika maeneo yote kibiashara na maeneo mengine. Kwa hiyo Bacca kumpa pini ya muda mrefu, wameangalia umri aliokuwa nao, timu ambayo itamhitaji hata kama ikimuuza kwa bilioni 3, ndio cha kwanza ni historia kwenye klabu.
Kabisa.
Umeelewa? Lakini cha pili ni biashara nzuri ambayo itakuwa imefanyika ndani ya Young Africa. Kwa hiyo mimi niwapongeze Yanga katika hiki ambacho amekifanya, cha kuwa wengi wanaweza kumind kwamba kwa nini Bacca amepigwa, ameingia kandarasi ya muda mrefu Yanga wakati anajua kuna AFCON.
Kabisa.
Yanga anafanya biashara, si ndio?
Kabisa.
Yanga anafanya biashara. Kwa hiyo akaona ni vyema kabisa hapa na yeye atabaka na yeye ameona nini sasa ambacho kipo chini ya Engineer Hersi. Direction iliyoko ndani ya Young Africans ni kwenda kiushindani sokoni, kwenda kibiashara katika maeneo mbalimbali sokoni. Kwa hiyo mimi sioni kwamba ni tija sana ya kwanza kummind Bacca kwa nini ameingia kandarasi ya muda mrefu Yanga Afrika, lakini Yanga ninawapongeza. Kama ataendelea hivi Bacca, nafikiri Yanga atavuna mengi sana kupitia kwake, lakini kama atakuwa na homa za vipindi kwa maana kwamba kuwa na degedege kwamba leo anacheza vizuri, kesho acheze vizuri, lakini naamini kwamba ambacho kinachomsaidia Bacca ni yeye kuweza kujitambua. Tanzania tuna wachezaji wazuri ila sio bora.
Kabisa.
Vitu vile tofauti. Yaani mchezaji mzuri na mchezaji bora.
Kabisa.
Mchezaji mzuri ni yule ambaye anapambana ili akuonyesha awe bora. Lakini mchezaji bora ni yule ambaye anakupa matokeo.
Kabisa.
Sio ambayo ni chanya. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ambacho kinachomfanya Bacca utofauti wake, tulishuhudia kuna mmoja toka Zanzibar alicheza, alipata wakati mgumu sana pale, walikuwa wanamuita Ninja. Yes.
Shaibu.
Yes, alikumbana na changamoto ya namba, lakini awareness yake ya kutambua kwamba anatakiwa kufanya nini, nadhani ndicho ambacho kilichosababisha yeye kuweza kufeli. Kwanza aliamini mimi siwezi kutoboa. Lakini Bacca amefika Young Africans, kuna ukuta bora tu, Jobu pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini sasa nitapita katikati na mimi ninacho kitu.
Kabisa.
Lakini kwa hivi sasa angalia kujitosa kwake, kuamini anaweza. Leo hii hata kuna sometimes unaona kabisa kwamba licha kwa kocha ana kikosi kipana katika eneo lile, lakini unaona kuna muda anaona ni vyema aanze na Mwamnyeto na Bacca kulingana na hate zao. Ndicho ambacho ninachokiona mimi.
Na tumetazama katika michezo ya hivi karibuni kwamba Ibrahim Bacca michezo mingi anakwenda kuanza. Kitu gani ambacho kinachomtofautisha Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto ama Dickson Job?
Sasa hapo pengine labda kwenye mashindano haya ya AFCON au kwenye klabu yake ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Tumeona kote kote, hata akiwa Young Africans, akiwa AFCON, mara nyingi anakwenda kuanza, yani anatafutiwa mchezaji mwingine kama Bakari Nondo Mwamnyeto au kama Dickson Job wa kucheza naye pacha.
Ya, kuna muda kinachomfanya Bacca, cha kwanza nadhani hate yake aliyokuwa nayo, lakini uwajibikaji aliyokuwa nao.
Chuo cha Social Education Center kilichopo manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Pia chuo kinatoa kozi fupifupi, Computer Application and Maintenance, kozi ya upambaji na utengenezaji batiki. Sifa ni kwa Wote waliomaliza kuanzia darasa la 7. Ada zetu ni nafuu sana na unaweza kulipa kwa awamu. Pia masomo ya form 5 na sekondari yapo. Tuna walimu mahiri na vifaa vya kisasa kufundishia. Tuna hosteli kubwa na za kisasa kwa wanaotoka mbali. Chuo kina huduma mbalimbali kama kumbi za semina, kumbi za harusi na sherehe mbalimbali, na kumbi zetu zina full AC. Kwa mawasiliano piga simu namba 0675672604 au 0748399961. Social Education Center for Vocational Training.